Wanawake jiongezeni, wanawake jiongezeni.
Lakini wanawake tunajiongeza tena sana, lakini wacha nikwambie, 20 100
Hii tabia ya kuomba shilingi 100 kila wakati, shilingi 20 ya bando, shilingi 20 ya bando, 150 ya wanawake jiongezeni, ili muwe katika mahusiano, ili mwache kuwa single.
Noma hiyo. Eh, do you know, wacha nikwambie,
Sasa hivi wanawake wengi sana wako very single kwa sababu ya utegemezi.
Kwa sababu wacha nikwambie sasa,
Huo utegemezi ndo unafanya kwamba wanaume wanahisi kwamba wewe unakuwa mzigo, unakuwa mzigo.
acheni kujitetea sana DK, naona kwani wewe ndio chairman huko?
Ah, mimi
Eh, wacha nikwambie, ukiona mwanamke anakuomba hela DK, hata kesho ukipata mwanamke ukimtongoza akikuomba hela tayari siku hiyo hiyo ama siku ya pili yake ama wiki hiyo hiyo, hakutaki yule, anataka kukatisha ile mahusiano.
ni mouthpiece. Ah, mimi ni mouthpiece. Eh? Eh. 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 Na
Lakini mwanamke ambaye anakutaka kweli, anakupenda kwa roho yake kweli, hata kuomba hela kiasi hicho,
ehe. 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 Good, umesema vizuri, na ndio maana 80% ya sasa hivi ya wanawake wasichana ambao wako katika umri wa kwamba wawe katika mahusiano hawako kwenye mahusiano kwa sababu ya kuomba, kwa sababu wako na uti.
kwa sababu hajapenda, hawajapenda, ndio maana wanaomba, hawataki wale wanaowatongoza.
Wewe kama chairlady ukienda, wewe kama chairlady ukienda, tafadhali wakalishe vizuri.
Eh, bana.
Ukienda kwenye conference wakalishe vizuri.
Ai, eh.
Jamani, tuache hii tabia, tutakosa sisi waume.
Wanaume pia peleka huu ujumbe kwamba wanaume jitumeni na msiogope majukumu, msiogope majukumu.
Eh, wanaume wanajituma sana.
Hamna.
Mimi.